Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea sababu zinazopelekea maumivu ya shingo na mabega. Wengi wamekuwa na changamoto hii, unakuta shingo inauma, lakini pia shingo inauma, lakini mabega pia yanauma mara kwa mara. Sasa hapa nitakuelezeeni ni sababu zipi zinazopelekea changamoto hiyo. Lakini namba moja, lakini pia kama huja subscribe channel yetu, basi hakikisha una subscribe na una share kama kuna mtu ana changamoto hii. Tunasema sharing is caring, kwa hiyo share ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Sasa sababu namba moja inayosababisha maumivu ya shingo na mabega, kwanza ni misuli kukaza, muscle strain moja kwa moja ni chanzo kikuu namba moja. Kwanza unaweza kukuta umetazama simu kwa muda mrefu, unakaa hivi ndugu yangu, lazima itasababisha kuuma. Lakini pia kukaa vibaya ofisini, mara nyingi ofisini kuna sehemu tunafanya kazi kwa muda mrefu, unakuta umekaa vile vile, watu wanahitaji huduma. Ndugu yangu, ni changamoto inayopelekea mabega na shingo kuuma. Namba tatu, kulala kwenye mto vibaya, unalala vibaya. Lakini pia tunasema ukilala vibaya wanaibua maumivu ya shingo, mabega na mgongo wa juu moja kwa moja. Lakini pia kukandamizwa kwa neva, sababu namba mbili ambayo tunasema neva compression, ambayo tunasema ni diski ya shingo kusogea moja kwa moja, ambayo inakandamizwa au inakandamizwa na neva, huwa ni changamoto kubwa, inapelekea maumivu kushuka hadi begani, mkononi, na pengine unaweza ukasikia unakufa ganzi au kuchomachoma moja kwa moja. Hiyo ni sababu namba mbili inayosababisha maumivu ya mabega na shingo. Namba tatu tunasema mikao mibaya, poor posture, unakaa vibaya. Kama una ukao mbaya ambao upo, hizo unakaa kwenye kiti, inaweza ikapelekea hayo maumivu. Wale madereva wanaoendesha mwendo mrefu, hakikisha unakaa vizuri na ule unapokaa unasapoti mwili wako kuweza kujibeba wote, sio sehemu moja tu inabeba mwili wote. Ni changamoto kubwa inayopelekea tunasema shingo na mabega kuweza kuumia. Lakini pia stress na wasiwasi hufanya misuli ya shingo kukaza bila wewe kujua. Maumivu kila siku bila sababu ambayo inayoonekana ni changamoto kubwa, kwa sababu unapokuwa na stress, ndio maana nakwambia hakuna changamoto kubwa ambayo inatuua sana sasa hivi kama stress, wasiwasi, msongo wa mawazo. Ndugu yangu, ni hatari kwa afya yako, ni hatari kabisa. Lakini pia usingizi mbaya, unalala kifundo kimegeuka, mto mkali au shingo. Hakikisha unapolala unapata usingizi mbaya, na maana mwili wako haurelax moja kwa moja, inapelekea changamoto ya maumivu haya. Lakini arthritis ambayo tunasema ni uchakavu wa jointi za shingo, ni changamoto kubwa hii nitaiongelea moja kwa moja, hasa watu walio juu ya miaka 35 huwa inapelekea maumivu kuongezeka. Ni kwa sababu tunasema moja kwa moja ile joints za shingo huwa zinachakaa, ile mifupa inachakaa, inaasilika, inakuwa dhaifu. Ni moja ya changamoto kubwa sana inayokupelekea maumivu ya mabega na shingo. Lakini pia kufanya kazi nzito, kubeba vyuma vizito, wale wapiga jimu wenzangu, unapiga jimu unabeba kitu ambacho hakiendani na kilo zako, inabidi ukutane na trainer mpeane maelekezo, kwa sababu trainer ndo anatakiwa hakupe maelekezo. Ni watu ambao wanafahamu zaidi, unamwelekeza na anajua wewe kwa kilo ulizonazo unatakiwa ubebe chuma kiasi gani au ufanyeje. Sasa wengi huwa hiyo watu zingatii. Sisi tunafuata tunachotaka, sisi tunahitaji kama kuwa kama mtu fulani. Sasa ni changamoto, unatakiwa pia uweze kuangalia uzito unaobeba, unaweza kubeba, unaendana na wewe. Sio kwamba una kilo 50 unataka kubeba kilo 100, ni vitu viwili tofauti. Utalazimisha kuibeba, lakini bado itakupa maumivu ndani kwa ndani. Lakini pia tunasema gundi ya misuli kuganda. Gundi ya misuli kuganda hii inatokana na vinundu vidogo vidogo kwenye misuli. Ni changamoto kubwa ambayo inaathiri watu kwenye upande wa mabega na kwenye shingo. Na maana ndio maana wengi unakuta bado unaendelea kupata maumivu makali. Lakini pia kuna ugonjwa wa kifua au pumu. Pumu wengi tunapenda kuita pumu asma. Asma ni hatari sana kwa sababu misuli ya juu ya kifua na shingo hujibana kwa nguvu, ndio maana wengi huwa wanapata changamoto hiyo. Lakini pia mwisho huwa tunasema kutokwa jasho au baridi au kipindupindu cha hewa, na yote hiyo inaweza kusababisha hiyo misuli kuweza kufanyaje, kuweza Kuuma shingo na mabega. Sawa. Sasa ufanye nini unapokuwa na changamoto hiyo? Sawa, hapa unatakiwa kujikanda, fanya warm compress, kujikanda kitambaa cha umekiweka kwenye maji ya moto na kamua, unaweka mabegani, ni nzuri sana, itakusaidia. Masaji ya shingo na mabega. Sasa hivi pia kama mke wako au mpenzi wako au mume wako ashindwa kufanyia, basi kimbia sehemu za massage. Sasa hivi zipo karibia sehemu zote, zinafanya ile misuli iweze kurelax, iweze kukaa sawa. Lakini mazoezi mepesi ya shingo, yani kuna vitu vingine ndugu zangu wala vina shida. Yani kama hivi ambavyo mnaona, unafanya mazoezi mepesi ya shingo, unakuwa unanyoosha, itakusaidia kuondokana changamoto hiyo. Lakini badilisha mto, usitumie mto mgumu, mto wako uwe laini, lakini usipande sana. Mti mgumu kama meza, ndugu yangu, ni hatari kwa afya yako, itakusumbua. Lakini pia mazoezi ya mabega nimeshaelekeza, lakini pia epuka mizigo mizito kwenye mabega. Hakikisha unabeba kitu ambacho kinaendana na uzito wako ulio nayo. Sasa lini changamoto hii inakuwa ni hatari? Ya kwanza ni kufa ganzi kwa mikono. Ukiona ganzi mikono yako inakufa ganzi, hatari hiyo kwa afya yako. Namba mbili ni maumivu kushuka hadi kwenye vidole. Unaona maumivu yanashuka mpaka kwenye vidole taratibu, hatari. Lakini kukosa nguvu na maumivu zaidi ya wiki mbili inaweza ikawa ni neva imeweza kubanwa moja kwa moja. Kama ni mara ya kwanza, basi usiache kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie ni changamoto gani inayokutesa ili uweze kupata msaada zaidi. Karibu na Mungu akubariki.